Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa popote ulipo, wewe ambao unatazama na wewe ambao unaisikiliza, karibu sana. Kama ilivyo ada, ni wale wale ambao tunakuwa mtaani, na leo tuko Ilala Boma jijini Dar es Salaam. Jina langu mimi naitwa Morris Kembo, kipenda niite Mori K, Mori K88. Kwenye kamera niko na Swaga, lakini pia fundi wa sauti anaitwa Edison kuhakikisha kwamba sauti inakaa vizuri kabisa. Na leo tuko Ilala Boma kwa mtoto anaitwa Boni, na tuko na mzazi wake hapa, yani baba yake na Boni, lakini pia tutazungumza na shangazi yake, yani tutazungumza na familia kwa ujumla juu ya changamoto ambazo alizaliwa nazo Boni, lakini mpaka sasa alipofika na matendo makuu ya Yesu ambayo yameendelea kuonekana kwenye maisha yake. Tuna hakika kupitia shuhuda ya Boni huenda na wewe ukafunguliwa kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, mimi naitwa Morris Kembo, niko na baba yake na Boni. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen, za uzima.
Salama kabisa. Habari za hapa nyumbani?
Nashukuru Mungu.
Tumefika kama ilivyo ada mtaa kwa mtaa. Leo tumefika hapa Ilala Boma kwa mara ya kwanza kabisa kuzungumza nanyi. Pengine labda tungeanza kwa kujua Boni ni mwanao wangapi, na pengine tuanze labda kwa kujua changamoto ambazo alizaliwa nazo Boni.
Boni ni kwa kiume ni wa kwanza.
Okay.
Ana dada yake wa kwanza wa kiume. Yeah.
Alizaliwa na changamoto gani Boni?
Boni alizaliwa na wanaita midomo ya sungura. Lakini ile ya juu alikuwa hana.
Okay, hii ya juu, yani hii ya juu Ya ndani.
Ya ndani. Alikuwa hana. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja walimziba huu mdomo wa sungura. Na baada ya mwaka wa pili wakakata nyama ya shavu wakaziba juu. Akaendelea kukua. Baada ya miaka 4 tukatoka pale CCBRT tukapelekwa Muhimbili. Ndio mpaka sasa hivi tunaendelea na Muhimbili. Yeah.
Kwa wakati anazaliwa, kwa changamoto hizo ambazo alikuwa nazo, ni kitu gani ambacho alikuwa hawezi kukifanya?
Kwenye kupumua. Kupumua na kwenye kunyonya maziwa, kwa sababu hata madaktari walitushauri kwamba asinyonye maziwa ya mama yake, kwa sababu wakati ananyonya ilikuwa yanapitiliza kwenye kupumua kati ya pua na mdomo. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa na pneumonia sana.
Hizo ndo changamoto alizokuwa nazo. Bila
Ilikuwa pneumonia kwake, mnaweza mkapumzika nyumbani wiki moja au mbili, wiki tatu mko hospitalini. Yeah.
Na Muhimbili walisema suluhisho ni nini ili Boni aweze kupona moja kwa moja?
Kumfungia taya la meno. Yeah.
Ambayo ilikuwa na kosti kiasi gani?
Ile taya inabadilika kutokana na yeye anavyokuwa. Walisema kwamba kwa umri wake ambao tulianza naye wanakwenda naye mpaka atakapofika umri wa miaka 18. Hapo ndio itakuwa mwisho, utamfunga taya la mwisho la moja kwa moja ambalo itakuwa mpaka atakapokufa.
Okay.
Yeah.
Baada ya kufika sasa ngome ya Yesu Kristo, nini ambacho kilitokea juu ya maisha ya Boni na matatizo ambayo alikuwa nayo?
Baada ya kufika ngome ya Yesu, nyaya zile zilitoka. Na sasa hivi naona mdomo umepanda. Kwa sababu tatizo lingine lilikuwa kwamba mdomo wa juu haukui, wa chini ndio unakuwa. Kwa hiyo kuna maneno kati ya kuongea yanapishana kwake. Na meno ya mbele yalilala ndani badala ya kukaa sawa. Lakini mdomo sasa hivi umeanza kupanda.
Sawa, bila shaka kuna changamoto nyingi sana ambazo alikuwa anapitia, ukitoa ile limoni ambayo ilikuwa ikimsumbua kwa muda mrefu. Changamoto gani zingine ambazo zilikuwa zinamkuta pengine hata kwenye kuanza kuongea, kwa sababu alizaliwa akiwa hivyo. Na mara nyingi tunaona changamoto kama ilikuwa na changamoto ya kuweza kunyonya, pengine hata kwenye kuongea pia kulikuwa na changamoto kwake.
Kwenye kuongea ilikuwa changamoto kwa sababu mpaka hapa alipo na operation 4. Nje mdomoni moja na ndani anazo 3.
Operation.
Operation, yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu kuongea kwake ni shida na hata kutafuna kwake ni shida. Meno ya mbele yale hayang'ati kwa sababu yamelala ndani.
Hamkupata rufaa labda kwenda nje ya nchi kwa sababu tatizo lake ni kubwa, kama operation 4 zimefanyika? Hamkupata rufaa ya kwenda nje ya nchi?
Hapana, rufaa hatukupata kwa sababu operation ya kwanza na ya pili walifanya ni wazungu wale kutoka nje pale CCBRT. Operation ya tatu tulipata wale walikuwa ni Wajerumani, tulifanya kule kuna hospitali moja iko Mission, hospitali ya Mission ile. Na walikuwa ni wazungu walitoka nje wale.
Ya nne tulifanya Muhimbili, walikuwa ni Wachina nao. Walitupigia simu pale kwa sababu tatizo lake wanalijua. Walipokuja wale Wachina wakatupigia simu, tukaenda pale wakamfanyia.
Ni pesa nyingi bila shaka ambazo zimepotea kuhusiana na changamoto ya Boni ili kuweza kukaa sawa mpaka hapo alipofikia. Unaweza ukakumbuka gharama zote ambazo umezitumia?
Hapana, siwezi kukumbuka. Ni nyingi. Ni nyingi tangu utoto wake, maana tangu siku ya kwanza aliozaliwa. Tulitoka Amana tukapelekwa Muhimbili. Kwa hiyo tukawa tunacheza kati ya Amana Muhimbili, Amana Muhimbili mpaka baada ya mwaka mmoja daktari akatushauri twende CCBRT. Akatupa barua, tukaenda kule siku aliyotupokea kutokana na upumuaji wake na maelezo ya daktari aliyoandika, kisha akamfanyia operation kwanza ya kuziba mdomo ambayo ndio ilitusaidia sana. Kwa sababu wanasema kwa mazingira yake aliyozaliwa na mazingira tunayoishi hayo Swahilini ilikuwa ni ngumu, kwa sababu lazima avute vumbi. Kwa sababu pua na mdomo vilikuwa vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni shida.
Poleni sana.
Asante.
Bila shaka Yesu ametenda pia kwa kiwango kikubwa sana katika maisha ya Boni. Nini ambacho unaweza ukazungumza juu ya Yesu kwa yale ambayo ameyatenda kwa Boni mpaka hapa kufikia?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana sana sana, ametenda miujiza.
Ni nani wa kwanza aliyempeleka kanisani kwa kuhani Musa pale?
Ni shangazi yake. Baada ya corona mimi nakaa Gongo la Mboto na huyu anasoma Boma hapo. Kwa hiyo ilibidi ni mtransfer kumleta huku kwa sababu ile kuamka asubuhi ikawa ni shida kwake. Kwa hiyo nikamwomba shangazi dada ambaye ni dadangu akae hapa. Sasa yeye anasali kule. Kwa hiyo yeye ndio wa kwanza kwenda naye kule.
Ngazi yake na Boni kama ambavyo tumeweza kusema tuko naye hapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa sio kufahamu, labda ukijitambulisha kwa majina itakuwa ni vizuri zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Mary Majani, ndio jina langu maarufu.
Sawa, Mary Majani, tuko hapa Ilala Boma, tumefika nyumbani kwenu leo, na pengine labda tungependa kujua kwamba ni nini ambacho kilikupa nguvu au moyo ya kumchukua Boni na kumpeleka ngome ya Yesu Kristo kwa mara ya kwanza kabisa. Ni nini ambacho kilikupa imani?
Kitu ambacho kilinipa imani ni yale matokeo ambayo nilikuwa nikiyaona mimi mwenyewe nasali pale. Mimi pale nimesali, nimeona mambo makubwa ambayo Mungu amenitendea. Kwa hiyo niliamini kabisa kwamba nikimchukua nikimpeleka kwa kuhani Musa, shida zote zitakwisha. Yaani hapa shida zimeisha kabla sijakutana na kuhani. Je, ningekutana naye ingekuwaje? Kwa hiyo ni imani ambayo niishakuwa na imani kwamba kwa sababu mimi kuja kujiunga pale ina maana Mungu amenitendea mambo mengi sana. Naweza nikakesha asubuhi mpaka jioni na yasimulia, ni mengi sana aliyeniinua. Kwa hiyo nilikuwa na imani kama naona viwete wanatembea pale, wenye ukimwi wanapona. Kwa hiyo nilijua kwamba hiki cha kwake ni kitu kidogo sana. Ndio maana nilichukua hatua nikamwambia hospitali sasa basi hebu twende kwa kuhani Musa. Na kweli tumeona matokeo mazuri sana.
Hongera sana. Maendeleo ya Boni sasa hivi yakoje nyumbani na shuleni pia?
Kwanza kiafya maendeleo ya Boni sasa hivi ni mazuri kwa sababu kwanza alikuwa anaumwa kutokana na zile waya zinavuta, saa nyingine anavimba mashavu yote. Kwa hiyo ilikuwa inampa shida, alikuwa hali nyama, hali samaki, hali vitu vigumu vyovyote. Kwa hiyo kila kitu kiwe tepetepe. Lakini sasa hivi anakula nyama, anakula samaki, anaongea. Kwa hiyo hata yale masomo mengine alikuwa hawezi kutamka, sasa hivi anatamka. Kwa hiyo tunashukuru sana sana, tunamshukuru sana Kuhani Musa. Mungu aendelee kumpa maisha marefu, Mungu aendelee kumpa ufunuo mpana zaidi na zaidi. Nashukuru sana.
Una nini cha kuweza kuwashauri wazazi au walezi ambao wanaishi na watoto ambao wana changamoto pengine kama ya Boni au changamoto tofauti na wamekata tamaa, hawajaona msaada?
Hii changamoto kwa zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba watoto wanapozaliwa hivi huwa wanatupwa, wanamkosi katika familia, wanawaua. Lakini tunashukuru CCBRT ambao wengi sana wanakimbilia pale kwa ajili ya kufanywa zile operation. Kwa hiyo wazazi wanapokutana na hizi changamoto, tunaona sana sana wanaume wengi wanaacha wanawake kwamba mimi huyo mtoto ni mkosi. Lakini mimi naambia hakuna kitu ambacho ni mkosi kwa Mungu. Mungu anakupa lile ili umtafute kwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo watoto kama hawa ukiwa nao lazima uwachangamkie, uwafundishe. Yaani muone kama vile mtoto mwingine, usimbague bague. Yaani kama wale unavyowapa kazi na yeye mpe kazi, mfurahie, anakuwa vizuri kwa sababu huwezi kujua mbeleni atakusaidia nani, huwezi kujua atakuwa kiongozi, kwa sababu hata yule daktari wake wa Ujerumani ana matatizo haya haya.
Okay.
Yule mzungu matatizo yake ni haya, na nilimhoji sana akaniambia kwamba kutokana na lile tatizo lake alisomea ile fani ya ile aliyokuwa nalo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wazazi wanapozaa watoto kama hawa wachukulie kama ni kawaida, kwa sababu unaweza ukapata mtoto kama huyu au zaidi ya huyu na akakupa utajiri, akakupeleka nchi mbalimbali. Tunamwona ile mwimbaji asingezaliwa vile, babake asingekuwa milionea, asingekuwa na nyumba, asingekuwa na gari, lakini Mungu anakupa ile ili akujaribu kwamba je, utaendelea kumtukuza au utamdharau. Kwa hiyo mimi naomba waishi nao kwa upendo na amani tu.
Mimi nikushukuru sana. Una nini cha kuzungumza pia juu ya Yesu Kristo jinsi alivyotenda?
Mimi cha kuzungumza nasema Mungu acheni aitwe Mungu na Mungu atabakiwa kuitwa Mungu. Lakini pia napenda kuambia Watanzania wana Dar es Salaam kwamba pale kwa Kuhani Musa hakuna, habagui makabila, habagui dini, habagui kitu chochote, ulimwengu mzima jamani, tukimbilieni kwa Kuhani Musa. Yaani pale ndio solution ya matatizo yote, ndio majibu. Wewe ukiona tatizo tu, wewe kimbilia pale, shida yako itaisha.
Mimi nikushukuru sana, asante sana pia kwa muda wako.
Asante, lakini na nyie nawashukuruni sana kwa kututembelea. Tulijua labda siku ile alivyopata muujiza hamtakuja tena, lakini muone kwamba Mungu wa Kuhani Musa anaendelea kufuatilia hata wale watoto ambao yani walikuwa wanatupwa, lakini Kuhani Musa yeye hawatupi, anawakumbatia. Kwa hiyo kwa hii tumeona kwamba kanisa la Kuhani Musa ni kanisa la kipekee sana. Sijai kutembelewa katika matatizo haya. Nimempeleka makanisa mengi, lakini hakuna mchungaji wala mtu yote ambaye aishaye kumtembelea akamuuliza hiki akamfanyia hivi, hakuna. Hii ndio mara ya kwanza kihistoria. Kwa hiyo mimi nasema Mungu awabariki, Kuhani Musa aendelee kupata maisha marefu na Mungu aendelee kumtumia. Karibuni sana.
Asante sana. Boni. Njoo, njoo, njoo kaa hapa kwanza. Njoo kaa hapa. Tupige story bwana, mimi na wewe Boni bwana. Tupige story. Wewe umesema unaongoza darasani huko, unajua kusoma?
Ndio.
Una nini cha kumwambia Kuhani Musa saizi anakusikiliza na anakutazama? Kitu gani ambacho unataka kumwambia muda huu? Msikilizaji, tuko naye Boni hapa. Haya, tuambie Boni. Kuhani Musa saizi anakusikiliza na anakutazama. Kitu gani ambacho unataka kumwambia?
Na anisaidie katika elimu yangu.
Akusaidie katika elimu yako.
Ndio.
Ndo kitu ambacho unamwambia.
Ndio.
Bila shaka amekusikia na anakuombea, atakusaidia. Sawa?
Ndio.
Kingine?
Anisaidie.
Ndo hicho tu. Asante sana. Boni anamuomba kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amsaidie katika elimu yake. Ni mtoto ambaye anapenda sana shule. Hakika huyu ni mfano wa kuigwa na tunaamini atakuja kuwa mtu mkubwa sana tena sana sana sana. Asante sana kwa kuisikiliza na kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa. Mimi naitwa Morris Kembo. Nilikuwa Ilala Boma leo na timu yangu kubwa kabisa. Kwenye kamera ni Swaga pamoja na ndugu yetu Edison kwenye sauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Mimi naitwa Morris, hii ni Mtaa kwa Mtaa. Hatuna la ziada kutoka Ilala Boma jijini Dar es Salaam. Asante na kwa heri.